Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mwili kidogo maneno mingi. Si ndio? Si Daudi kalikuwa kadogo lakini kalifanya mambo makubwa. Sasa mimi ndio Daudi. So pole sana pastor. Mimi naitwa Nuru Okanga. Kutoka kule Kholera Ward, Kakamega County, Matungu constituency, aspirant wa 2027, acting MCA kule nyumbani. Na mimi nimepita hapa nikishiriki, nashiriki hapa chini na nikashiriki kidogo nikarudi hivi ili nijipange pange nikuje. Na unajua kanisa la Mungu likianza kuchomeka kunaonyesha kuna kasoro. Kitambo madhabahu ama kanisa haikuwa rahisi kuchomeka. Vitu zingine zingechomeka, lakini ikifika kwa madhabahu Mungu anazuia. Kuonyesha nchi yetu ya Kenya kuna kasoro. Na mimi kama Nuru Okanga napigia Bishop pole. Pole kubwa sana. Na mimi huwa najua nikipanda kwa kanisa Mungu na yeye ananipandia. Hiyo ndio mimi najua. Ukipanda kwa madhabahu sadaka inaongea. Na every time mimi huwa napanda kwa kanisa. Hii kanisa ikianza ujenzi nitaleta miti 10 hapa. Tufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo miti 10 nitaongezea mabati 3. Ili mimi njia zangu zifunguke. Hiyo mabati mtu mwenye atakuwa amekalia hapo akiomba baraka siendi kwake, zinaenda kwangu. Kwa sababu yeye hajatoa. Na wewe pia ukitaka baraka zikuje utoe. Si ndio? Ili kanisa ya Mungu ifanye nini? Mimi nitahakikisha nitasukuma Babu Owino, rafiki yangu sana. Nisukume Babu Owino, nisukume Dennis Waweru, nisukume Mike Sonko, hii kanisa ijengwe. Si ndio? Na nipigie kiongozi yangu Raila Odinga, nimwambie tumepata jangwa, simama na sisi. Nipigie Kalonzo, tumepata jangwa, simama na sisi. Nipigie Eugene Wamalwa, simama na sisi. Nipigie Gachagua, simama na sisi. Si kanisa itaisha? Itaisha? Bishop usijali, alizoanzisha atakamilisha. Hii kanisa kuchomeka, Mungu pengine amefungua milango. Mungu hajataka ujifinye, anataka kuwe na madhabahu smart. Unapoabudu Mungu anashuka mwenyewe. Unapoombea wagonjwa wanapona, kansa inapona, ukimwi inaisha, tasa inaisha, kila kitu inakuwa sawa. Si ndio? Unajua mimi nilikuwa mchungaji na bado hiyo neema niko nayo. So mchungaji na washirika wote, mkitoa kadi za harambee mulete kwa bunge. Sisi hii bunge tunasimama na watu na hatupigi siasa peke yake. Na hii ifikie viongozi wetu ya kwamba hapa kuna kanisa imechomeka na mnahitaji msaada. Na venye mimi nimesema, hata saa hii mnaweza ona miti yangu hapa. Kwa sababu mimi nasemanga na kute. Mimi si mtu wa pledge, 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 pledge na nisifanye. Kienda kule nyumbani wanajua Okanga ni mtu wa kupledge na kufanya. Mimi sio mtu wa kuhesabu barabara Isiolo, Dandora, Kariobangi, Kibera, hapana. Sawa sawa. So nikimalizia Bishop, najua ibada imeisha na watu wanataka waende wakule. Na mimi tumekuja tu kuwajulia hali, na venye nimesema taleta hizo miti kuanzia siku yoyote, ili utanipea ruhusa nitaangusha miti. Mabati itakuja baadaye. Tukifanya hivyo, mimi najua nikifanya hivyo, ninapoenda nyumbani, Bishop akiwa hapa kwa kanisa na anaambia Mungu, kumbuka Nuru Okanga, hakuna mtu ataiba kura yangu. Si ndio? Kwa sababu Mungu anajua nimetoa hapa kwa kanisa, na sio hii kanisa peke yake. Hapa Soweto ukitembea watakwambia Okanga, hata ukiwa na kitu yoyote sherehe, ukiniita itakuja na nitaleta ile kitu niko na. Na nyinyi washirika msimame na wachungaji. Biblia inasema ukifanya kwa madhabahu, kula kwa madhabahu.
Huyu mchungaji anapohubiri akitoka hapa akilia njaa, wewe ndio utalaaniwa. Baraka zinaanzia kwa madhabahu zikiteremka. Injili ya kubembelezwa tuachane nayo. Toa kama hutaki kutoa, wachane nayo. Na ukiuliza inaenda wapi, chukua sadaka yako, funga kwa karatasi, rusha juu. Ikienda rushanga huko juu. Ikirudi leta hapo kwa madhabahu. I rest my case. Thank you very much.
Wow.